Live kabisa kutoka ilipo tawi la Tandale Kidali, tawi la Mdoli. Wananiambia hivyo. Mimi naitwa Latifa Nafi. Bana, timu ya Mpenja TV tumekuja hapa kwa ajili ya kuona namna ambavyo tawi hili linafanya hamasa kuelekea mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir siku ya Jumapili pale. Bana, Monastir atatoka?
Atatoka.
Atatoka eh?
Yule tunamwahidi kitu kimoja tu, tunampiga chuma tatu kwa Mkapa. Tunampiga chuma tatu kwa Mkapa.
We Mwarabu umpige tatu.
Hamna cha ajabu. Kama amekufa Mazembe, Mwarabu nani? Mazembe Tanzania hajawahi kufungwa. Wakasema Mazembe afu tumempiga chuma ngapi? Tatu, wewe shahidi mwenyewe. Kwa hiyo Yanga safari sio Yanga ya bakuli bakuli. Hatubahatishi, tuna watu.
Baada ya miaka mingi kupita, robo finali inaenda kuingia.
Yeah. Tuombe Mungu inshallah. Tunaingia robo finali.
Sio robo, sema yani sema finali.
Na lengo langu tucheze finali.
Yaani sio robo tena.
Unasema robo?
Tucheze finali, sio robo.
Finali. Unasema robo dada?
Ndio sasa una watu kama
Robo sio kwa mchezo mchezo bana.
Finali sisi tunaingia.
akina Morrison, una watu kama akina Mayele, uishie robo, si utachekwa?
Kwa hiyo
Una watu kama akina Aziz Ki wanatafuta mpira kwa tochi, dada, utachekwa. Sisi tuna watu.
na watu. Alafu mimi nimependa umwenge. Mbona uzimi na upepo wake?
Huu mwenge huwezi kuzima mpaka Mwarabu afe. Yaani uzimi mpaka Mwarabu afe.
Yaani mpaka nyuma
Huu mwenge una historia yake.
Yaani ukizimika Mwarabu kafa.
huo mwenge.
Umwenge
Hebu nipe historia ya umwenge.
dadangu unazimika baada ya matokeo. Yaani baada ya mechi kuisha dakika 90 zile wenyewe yes, unazimika wenyewe.
Na unazimika wenyewe.
Huu mwenge inategemea mechi inachezwa siku gani. Yaani huwa unawashwa takriban wiki moja. Yaani maana yake huu uliwashwa Jumapili. Jumapili ndio uliwashwa huu moto. Na ndivyo hivi hivi hata uje upepo aina gani huwa hauzimiki mpaka Jumapili.
Kwa ndani kuna mafuta ya taa, kuna nini?
Hapana, humu kuna vitu ambavyo unafanyisha uwake huu moto. Uweke mafuta taa ya kawaida.
Mbona mnanitisha?
Au usiogope huu moto, yani huu yani kama moto wa baraka, huu kama moto wa baraka yani.
Asilia humo ndani.
Yes, yeah. Kwa hiyo hauna mafuta, hauna maji, wenyewe unawaka. Toka.
Upepo wa kimbunga uje.
Yes, hata moto. Si unaona upepo sasa, moto kama ule angalau upepo uliokuwepo hapa sasa hivi, lakini unaona moto bado unaendelea kuwaka.
Kwa sababu mundani kuna kitu inaitwa magneto, kuna kitu inaitwa magneto iko mundani humu. Ndio inasababisha inaita moto namna hiyo.
Na uzimi mpaka Monastir akae.
Yaani haizimi mpaka Jumapili, masho huu umewaka Jumapili mpaka Jumapili, Monastir anakula tatu na huu ndio unazimika.
Watu wa Tandale mna balaa.
Ndio hivyo tena. Sio dogo. Oh, sio dogo.
Tumepania.
Kwa sababu najua upepo unapuliza, mimi nauangalia muda mrefu hauzimiki.
Basi hata upulize kwa upepo wa aina gani uzimiki huo? Puliza kwa sana tu. Uzimiki baba. Huwezi kuzimika.
Kwa hiyo mnaniahidi Mwarabu anakaa.
Mwarabu anakufa.
Mwarabu lazima akae.
Mapema tu.
Kama alivyokaa Mazembe na Mwarabu atakaa hivyo hivyo. Kama alivyokaa Mazembe na yeye atakaa hivyo hivyo.
Nasikia eti siku hizi ni kama kiwango chake kimeshuka.
Wao ndo wanasema wao, lakini sisi tunajua nani Aziz Ki Tanzania.
Wapi, nani aliyesema?
Hakuna. Kama Aziz Ki hakuna.
Wewe niambie mchezaji kama nani Aziz Ki ni nani Tanzania?
Hakuna. Kumpata mtu kama Aziz Ki, kwanza kuingia Yanga ni kama bahati nasibu.
Tuambie tu bali mmoja tu.
Lakini kiwango chake alikuwa aende huko Ulaya.
Sio Yanga.
Sio Yanga. Hii kutokana na pesa.
Unajua dada ni nini? Unajua hii Yanga kwa sababu tunaishi nayo Tanzania. Ukiangalia fullback Kibwana Shomari tunaishi naye mtaani, Mzize tunaishi naye mtaani, tunachukulia kama timu tu ya kawaida. Tukimuona Nabi tunamuona kama timu ya kawaida. Lakini hii Yanga kama ingopo timu ambayo inatoka nje ya mipaka ya Tanzania, waandishi wa habari wote wangisemea mambo mengi sana, wangezungumzia Yanga timu ya aina gani.
Yaani kwa sababu tunawaonaona
Yes, tunaishi nao mtaani tunaona kama kawaida. Lakini kama ingopo inatoka nje ya mipaka, watu wangezungumzia sana Yanga kwa historia yake, wangesema timu hii inakuja kucheza Tanzania, msimu uliopita imecheza ligi bila kupoteza, lakini msimu huu inaongoza ligi na imepoteza mechi moja tu. Yaani wangezungumzia kwa makubwa, lakini kwa sababu tunaishi nao Tanzania tunaona kama jambo la kawaida kawaida, lakini Yanga sio timu ya kawaida. Yaani Yanga ukiangalia kwanza ina mfumo, ina aina ya mpira wake fulani ambayo inatembea nao mfukoni. Yanga kuna hali ya kawaida unapocheza dakika kipindi cha kwanza wanacheza hali katika mazingira ya kawaida. Lakini kama wataona game ishakuwa ngumu, wakiingia vyumbani Yanga huwa wanatoa akiba ya mpira wao, wanakuwa wanatembea nao mfukoni. Kuna akiba ya mpira wao wanatembea nao mfukoni. Yaani huo wakikutolea usiombe ukutolee mpira huo. Wakiambia ukutolea ndio mpira kama unaona juzi na Geita, unaona walivyofanywa TP Mazembe na wengi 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 wengi. Mpira huo Yanga huwa wanatembea nao. Huo wakiutoa mpira huo unakopo Yanga tofauti kabisa, au unaizungumzia tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi huu msimu tunasema robo finali, tunasema kwa sababu ni hatujafika kwa miaka mingi. Okay, sawa, tunakubali katika mazingira, lakini sisi ndoto yetu na dhamira yetu Yanga hii mimi ninavyoitazama, sisi nenda kucheza finali.
finali moja.
Yes, sisi nenda kucheza finali. Sio robo finali, sisi nenda kucheza finali.
Mbona mnajiamini sana?
Tunajiamini kwa sababu quality player tuliokuwa nao.
Tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, tuna mwalimu mzuri, tuna msemaji mzuri, yani tuna kila kitu.
Viongozi wapo.
Kila kona mmeenea.
Tuna kila kitu. Sasa tunaachaje kufika katika nani na kucheza finali? Tunacheza finali.
Labda kuna kitu mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Yes, sisi tunacheza finali.
Sawa bana, kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wenye nchi. Sawa bana. Halafu ukitoa wananchi wenye nchi, kuna raia ambaye ni mtu yote, nchi yote anaweza kuwa raia. Sasa timu ya wananchi na wananchi wenye nchi. Sio umenielewa hadi hapo?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hakuna mwenye nchi, wote ni wananchi.
Wengine raia ambao hataki kuwa wananchi ni raia. Kama hutaki kuwa mwananchi basi utakuwa raia, kwa sababu raia ni binadamu yoyote anaweza kuwa raia, lakini sio mwananchi. Umeelewa vizuri?
Bana, Monastir atakufa ngapi? Nani mmoja ambaye anaweza kubashiri?
Goli tatu. Tatu nakula.
Na wewe?
Kimitazamo kwamba huu ni mpira. Tuna uhakika sisi wa kushinda. Kwanza la kwanza, sisi tuna uhakika wa kushinda, japo kuangalia idadi gani ya magoli, lakini tuna uhakika wa kupata matokeo hapa. Lakini aje kwa heshima. Aje kwa heshima. Kama atakuja kutaka kupishana na Yanga, yani kwamba wewe njoo nikushambulie na yeye aje. Si chini ya goli alosema ndugu yangu hapa. Akija kwa heshima, tukamfunga goli moja mbili kawaida. Lakini kama atakuja kwa Yanga njoeni mnishambulie na mimi nije niwashambulie, kila mtu aonyeshe ubora wake pale.
Kaja inamaanisha kwamba kaja kwa kujilipua, akijilipua na
Furu shangwe. Sio kwa mgao furu shangwe.
Kabla mimi sijaondoka, nataka mlipige ile ngoma ilimwambie huko mtaa wa pili kwamba wananchi wako hapa na wanajipanga kwenda kuvaana na US Monastir.
Maana kila sisi uzuri wake kila ile town unavyoona kila sehemu kuna watu wa kila sekta kuna watu wake. Kwa hiyo kwa hivi vitu sio kila mtu tu anapiga kila sehemu.
Kwamba wenyewe hamwezi.
Yes, unapomwona hata mdoli, unapomwona hata yule mdoli yule kuna mbebaji wake maalum.
Mwenyewe amefika. Mwenyewe anaelimudu. Huyo hapo.
Yaani kuna mtu anamtunza maalum yule mdoli, sio kila mtu anambeba. Kwa hiyo hata sekta hii kuna watu wake. Kwa hiyo unavyoita ngoma maana watu waite waje wasimame.
Bana, liamshe dude hilo, liamshe.
Weka tuamshe kidogo.
chukua basi nani changamoto basi
Leo ngoma ndogo.
Kidogo, mbona mnajua mkifanya hivyo mtaambia kwamba wale Watandale hamna kitu.
Wewe pisha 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 hapo utaumia.
Dodele.
Mimi nataka tuliamshe dude. Bana, ukiwa anaendelea kujiandaa hapa na upigaji ngoma, mimi nataka nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa bahari hao wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia kuhusiana na KFI Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania. Wanapatikana Instagram kwa jina la KFI Security, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi kwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Ngoma imefika. Hebu na mimi niligusia guse hili. Wewe ndo unaenda nayo taifa eh?
Ndo mimi.
Ndio wewe unalikamatia dakika 90. Wananchi mna balaa. Na Jumapili tena kupigwa hivi hivi.
Sana. Pili kama kawaida. Kama kawaida linapigwa.
Hebu mimi nataka muonyeshe advertise. Simameni hapa. Simameni hapa hivi.
Pepe yangu. Wewe si upo? Wewe si upo?
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, Tuna ulinzi mpaka kwenye magodown na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.